Kwa siku ya leo kuna kitu nataka hapa tujifunze. Nafanya mkono mmoja kwa sababu kuna vitu nataka tujifunze kwanza, then tukianza kupiga ndo tutakuwa tunacheza mikono yote. Lakini hapa kitu cha msingi ambacho nataka kukuelekeza ni kwamba tumefanya majina ya funguo, tukafanya major scale, tukafanya major chord, namna gani ya kuzifanya. Issue ni kanuni, ukishazifahamu kanuni inakuwa ni rahisi. Sasa kumbuka kila key kuna key kama sita hivi ili kukamilisha ule mzunguko wa major scale ili iweze kufanya kazi sawa. Do re mi fa sol la ti do, yani inamaanisha maana yake do re mi fa sol la ti do zile zilivyopangwa. Kwa mfano nitolee mfano kwenye hii C, kwenye funguo C labda hii, sawa, do re mi, umeona hapo, maana yake kwenye scale pale, sawa. Hii scale hapa unatakiwa ushike kodi ambayo ni nzima, do major. Kwa hiyo unatakiwa ushika do major, si ndio? Ila hii re inakuwa ni re, re inakuwa ni minor. Maana yake kama mfano si umeona funguo ambazo zinabeba C, funguo zinazobeba C ni D, E, F, G, A, B, sawa, na C yenyewe, si ndio? Maana yake kitu ambacho hapa unatakiwa kujua ni hiki, hii inatakiwa iwe major, hii inatakiwa iwe major, sawa. Maana yake ni C major, sawa. Alafu re inatakiwa iwe D minor kwenye funguo C. Alafu hii mi inatakiwa iwe minor pia, sawa. Maana yake hapa ina maana ni tunafanya A nani, tunafanya E minor, sawa, E minor, si ndio? Unaelewa E minor maana yake hatushiki E major. Kumbuka kila key ina major, ina minor, ina diminished, vitu kama hivyo. Alafu hii do re mi fa, hii fa namba 4 yetu, maana yake hii inatakiwa iwe major. Kanuni ndio inavyosema, ili iweze kutoa hichi kitu ambacho tunakitaka, sawa. Iwe major, alafu na so iwe major, alafu la iwe minor, alafu t iwe diminished, sawa. Umeona? Sasa hapa nimeshika noti moja moja, huwezi kuelewa kwa sababu noti moja moja maana yake nimeshika funguo husika, sijui unaelewa. Kwa hiyo kitu unachotakiwa kufanya, mfano ukishika full chord ndio unajua maana yake unatakiwa ushike major, sawa. Hii ndio C major. Sasa kuna C, kuna hii re ya nini? Re ya C ni D minor, sio D major. D major hii hapa ni D minor. Ili re, ukifanya major hii sound hivyo inatoka. Kwa hiyo sawa, maana yake ni D minor. Alafu mi hapa tunatakiwa tushike E minor, sawa, baada ya kushika E major, sawa. Sijui unaelewa ni E minor. Kwa hiyo kitu unachotakiwa kujua ni kwamba unatakiwa ufahamu meja ya funguo, meja yake full chord, ujue na meja minor yake, na ujue yaani ujue minor ya hiyo funguo, meja yake na diminished. Ukijua hivyo ndio utakuwa umeweza kucheza hizi do re mi fa sol la ti do full chord. Kwa nini tunafanya hiyo do re mi fa sol la ti do? Maana yake ni kanuni, ni mizani ambayo imewekwa ili kusudi mtu yote anapoimba maana yake anaimba humo ndani. Kwa hiyo hiyo ni kanuni maalum. Ukipiga nje ya hapo maana yake utakuwa umeenda kinyume na haitatoka inavyotakiwa. Kwa hiyo ili iweze kutoka hivyo, maana yake lazima upige C major, D minor, E minor, F major, G major, A minor, alafu B diminished kwa scale full chord hivyo. Kwa hiyo kama hujafuatilia video ambazo zimepita inabidi ufuatilie zaidi. Na pia nikukumbushe tu kwamba WhatsApp tunafundisha zaidi ya hapa. Kwa hiyo unaweza ukafuatilia kwa WhatsApp, tunaelekeza hatua moja na nyingine, yani vizuri. Kwa hiyo issue tu ada ni nafuu, ada ni shilingi 10,000 kwa mwezi. Kwa hiyo unaweza ukanicheki tu hapo. Namba ziko kwenye description hapo. Sasa leo nilikuwa nataka nikurahisishie kwa sababu nilikuwa nikurahisishie maana yake tutengeneze do za funguo zote 12 do, si ndio? Nadhani tulishafanya, lakini hizi minor hatujafanya.
Do tushafanya kwa sababu ya do tushafanya kwenye major scale, kwenye major chord pale nilielekeza namna gani ya kutengeneza zile major chord do re mi fa sol la ti do, sawa. Lakini nataka nikupe njia nyingine rahisi ya kuzishika ili uweze kucheza funguo zote 12. Lazima ujue C minor, C major, C minor, C diminished. Sasa leo nataka nifundishe kwenye C major namna ya kupata hizi major na diminished na minor. Sasa major kwa kawaida kwenye scale yetu ya do re mi fa sol la ti do, 1 2 3 4 5. Hizi noti tano ndio zinagawanya, zinakuwa zina huo mgawanyo sasa. Do re mi fa sol, do re mi fa sol ndio zina mgawanyo, yani 1 2 3 4 5 ndio zina mgawanyo wa kuzigawanya kupata major, minor na diminished, sawa? Ukiachana hizi zingine. Sasa ili kupata major kwenye 1 2 3 4 5 do re, do re mi fa sol, maana yake unachukua funguo husika. Mfano hapa C, unachukua C, unaruka moja, unashika nini? Unashika E, sawa? Maana yake ni 1 3, sawa? Unaruka 4 ambayo ni F ambayo ni fa, alafu unashika so ambayo ni 5, sawa? Hii ndio meja, kwamba hiyo ndio meja. Ukiambiwa shika meja yake C meja, ina maana hii ndio C meja. Sasa jinsi ya kushika C minor, maana yake sasa hii noti ya namba 3, sawa, ili iwe ndogo sasa, maana kuna minor ni tunamaanisha ni ndogo, meja ni kuu, sawa, ambayo ndio mzizi. Sasa ili kushika kupata minor, maana yake noti yetu ya namba 3 flat inakuwa ni flat, tunarudi nyuma moja, sawa, unarudi nyuma moja, noti ya hii, noti ya namba 3 ambayo ni E, baadaye hii inakuwa ni D sharp. Kwa hiyo hii ndio inakuwa C minor. Maana yake inayobadilika tu ni hii ya tatu ili kuipeleka kwenye minor. Maana yake inayobadilika ni hii noti ya tatu inaenda hapa. Hapo tayari tumepata minor. Ila hizi zingine zinabaki pale pale, sawa? Kwa hiyo major alafu minor. Sawa? Kwa hiyo kwa funguo zote 12, mfano hata kwenye C sharp hii hapa. C sharp minor yake inakuwa ni noti ya tatu hii. Kwa hiyo hii si 1 3 5. Hii ndio major. Alafu flat 3 inakaa. Kwa hiyo inakuwa ni C sharp minor. Sawa? Alafu kuna D major 1 3 5. Unakuja hii ni D minor, sawa eh? D major, D minor. Kuna D sharp major 1 3 5. Noti ya flat 3, noti ya 3 inakuja hapa inakuwa flat 3 hii hapa inakuwa ni minor, D sharp, D sharp minor, E major, sawa? E major 1 3 5. Umeona minor yake hiyo hapo, E minor, F major, alafu F minor. Noti ya namba 3 inakuwa hapa, inarudi nyuma moja, nusu hatua, sawa? F major, F minor, ndio F sharp major, F sharp minor, G major, G minor, G sharp major, G sharp minor, A major, A minor, A sharp major, sawa, A sharp minor, B major, B minor. Umeona inavyokuwa? Kwa hiyo ndio maana umuhimu wa scale, maana yake scale ndio inakuongoza. Scale ya E ikoje? Unajua kabisa scale ya E labda ni E, F sharp, G sharp, A, B, C sharp, D sharp, E. Kwa hiyo unacheza nayo hiyo hapo kutengeneza hizi kodi kwa 1 2 3 1 3 4 5 1 3 5. Hii ndio meja yake, do mi so, maana yake inakuwa hapo. Kwa hiyo iko namna hiyo, ila ukitaka mafunzo zaidi maana yake tucheki WhatsApp hapo, unajifunza, unalipia tu 10,000 yako, unasoma vizuri kwa mwezi mzima. Hiyo ni ofa tu. Kwa hiyo utakuja tutakuchambulia kila kitu, kama una swali utauliza bila tatizo lolote. Kwa hiyo formula iko hivyo. Hii formula itakusaidia sana kufahamu na nini zaidi, kwa sababu hiyo hapo ni nimekuonyesha namna gani ya kutengeneza meja na minor. Maana kila funguo ukiweza kutengeneza minor ya na kutengeneza meja ya funguo zote 12, ukaweza kutengeneza meja ya za na, ukaweza kutengeneza minor za funguo zote 12, ukaweza kutengeneza diminished. Somo linalokuja tutafanya diminished. Ukiweza kutengeneza diminished, maana yake kucheza funguo zote unaweza, kwa sababu unakuta do ni funguo husika ulionayo, sawa, afu re inakuwa minor ya funguo inayofuata ambayo ipo kwenye formula kwenye nani yako. Mi hivyo hivyo minor, kwa sababu kanuni ili kutengeneza major scale unatakiwa iwe na minor, minor, iwe na major, sawa, iwe na major, minor, minor, major, alafu na major, alafu minor, alafu diminished. Kwa hiyo unakuwa umekamilisha.